Yatoa kauli ndege za kivita B42 hazitutishi. Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba kuwepo kwa ndege za kivita B42 katika eneo hilo hautaathiri azima ya Irani kujilinda. Wizara ya Ulinzi wa Marekani ilitangaza jana kuwa imetuma ndege hizo za kimkakati katika eneo hilo. Idadi na eneo zilizopo ndege hizo bado hazijawekwa wazi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani pia alisema kuwa Irani itajibu kwa nguvu zake zote uingiliwaji wowote na ukiukwaji wowote wa usalama wa taifa hilo na uingiliwaji wake wa ardhi. Itajitayarisha kwa kila kitu kinachohitajika kujilinda. Ismail Baghaei pia alisema kwamba mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Irani na Marekani yaliyohusu swala la nyuklia yamesitishwa katika wiki mbili zilizopita. Hossein Salami, kamanda wa jeshi wa Irani, amezionya Israeli na Marekani katika ujumbe wa kuadhimisha tarehe 13 Novemba mwaka 2024 kwamba watajibu vikali kupitia jeshi la Irani. Aliendelea kusema kuwa mapambano ya Kiislamu katika eneo hilo yatajibu vikali kila uovu, na kwa namna hii makubaliano ya Irani yataimarishwa kwa kila kinachohitajika ili kukabiliana na kumshinda adui. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba kuwepo kwa ndege za kivita B42 katika eneo hilo hautaathiri azima ya Irani kujilinda na maadui. Mbunge Luhaga Mpina amaliza adhabu na kurejea bungeni. Mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina amerejea bungeni baada ya kupewa adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Luhaga Mpina ameonekana akiingia bungeni majira saa 2 asubuhi baada ya kusimamishwa Juni 24 mwaka 2024 wakati wa bunge la bajeti, baada ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili, madaraka ya bunge Ali Makoa kuielezea bunge kuwa limemkuta na hatia ya kudharau mamlaka ya spika na mwenendo wa shughuli za kibunge. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina amerejea bungeni baada ya kupewa adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Luhaga Mpina ameonekana akiingia bungeni majira saa 2 kamili asubuhi baada ya kusimamishwa Juni 24 mwaka 2024 wakati wa bunge la bajeti, baada ya mwenyekiti wa kamati ya bunge Ali Makoa kuelezea bunge kuwa limemkuta na hatia ya kudharau mamlaka ya spika na mwenendo wa shughuli za bunge.